Hii shule haikuwezekwa vizuri, haikutumiwa mbao ambazo ni stili, imetumiwa mbao mbovu. Tunaomba serikali ituwezekee na mbao za Sergena ambazo ni ngumu, ambazo hazibanduliwi na upepo. Upepo uliokuja hapa ni mkali sana, umebomoa nyumba karibu tano na mabati yameruka mbali sana, lakini hatukupata madhara ya binadamu. Binadamu hawakuwemo, manake watu hawakuwemo ndani. Na hii shule sio kwamba watu wanaishi humu. Ingekuwa watu wanaishi humu, watu wangepata madhara makubwa sana. Sasa tunaomba serikali itufanyie haraka, ituwezekee hizi nyumba ili watoto waendelee na shule.
Sinta Magige Chambili aka Top Manyota, ni katibu mwenezi wa kata ya Nkende hii. Kwa kweli hii shule imezuliwa, naona madhara makubwa sana, na hii shule ni ngeni, nimeanza ina mwezi mmoja tangu ianze. Kwa kweli kitendo ambacho tumeona ambacho waliezekea mbao ambao ni mbovu mbovu mbovu, mbao wanaenda kununua kutoka, wanaanza mbao Tarime, wanaenda kununua mbao Iringa, ambao ni fake, ambapo upepo umekuja umezua kila kitu. Kwa hiyo mimi ninachokishauri kwamba waizue ya mabati yote, wapige mbao ambao ndio ambao ni steel. Kwa hiyo mbao ilikuwa ni fake kabisa. Kwa hiyo
Mimi ni Julius Robi Maswe, mkazi wa Nkende. Maoni ninayoyatoa ni kwamba waweze kuwezekea mbao za Seregena, sio hizi. Hii sehemu kuna upepo mkali sana.
Kwa majina naitwa Makuli Masana Malwa, mwenyekiti wa mtaa Nkende Shuleni, ambako tukio limefanyikia la kuezeliwa majengo ya madarasa. Kwa kifupi hili ni janga kubwa lililotukuta, lakini hii ni kutokana na mbao zinazotumika. Hali hii inaonekana ni hali ya jangwa, ambapo hizi mbao zinapokauka msumari ule unaendelea kubaki hivyo hivyo, zinakuwa ni nyepesi zaidi. Lakini ni vyema tungekuwa tunatumia ubao wa Seregena kwa ajili ya kuwezekea maeneo kama haya. Na pili, eneo hili halina miti, kwa ni rahisi upepo kuja na kufanya majanga kama haya. Nachokiomba serikali izingatie ukanda huu, tuwe tunatumia mbao za Seregena kwa ajili ya kuwezeka. Kama hamna adhara lilotokea zaidi ya wanafunzi kukamilishwa masomo yao siku ya kesho. Naiomba serikali kwa madarasa matatu haya yaliyoathirika ndio wanafunzi wanatumia, ifanye mapema kwa ajili ya kukamilisha ili tuweze wanafunzi waendelee na masomo yao. Tukio hili limeleta madhara baadhi kwa wananchi. Hapa ni kwa mwananchi ambaye imeharibika, tukio limefanyikia, bati limekuja limegonga ukuta na kubomoa. Pili, limeharibu na gari ya mkazi wa Nkende. Vile vile na nyumba yake imepigwa kwa bati na kuharibu dirisha la kioo. Hivyo madhara haya ni makubwa mno, yamepelekea mpaka kwa wananchi kupata shida hii. Umbali wa shule kutoka shule ilipo na kwa mwananchi aliyeharibikiwa makazi yake ni kama mita 400. Kwa hiyo huu upepo ulikuwa ni upepo mbaya sana, ambapo umesafiri kwa sehemu nani umbali mkubwa sana. Hivyo nasema serikali ione kama kuna uwezekano na mkazi huyu aweze kufidiwa.
Tumepata taarifa kwamba shule la Kicheli imezuiliwa na upepo. Nikasema kabla sijaenda nyumbani Serengeti nipite niione, nimeiona. Sasa mambo mengine ya kitaalamu yataongelewa kwa vikao maalum, lakini na mimi na hakiki kuna changamoto ambayo nimeiona. Tutauliza wataalamu wetu watuambie ni kwa nini shule ina upepo. Basi kama itabaini kuna mtu amehusika, basi Chama cha Mapinduzi kitasema vibaya kuhusu huyo mtu ambaye anakwamisha maendeleo ya Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema asanteni sana.